Karibu FikraChanya, mahali unapojifunza misingi ya biashara, mindset na mbinu za kisasa zinazokupa nguvu ya kufanikisha ndoto zako. Sasa, fikiria hili. Mwaka 1999, Jack Ma alikuwa mwalimu wa Kiingereza asiye na chochote, lakini akaanzisha kampuni ndogo ya e-commerce na leo Alibaba imekuwa moja ya makampuni makubwa duniani. Swali ni, nini hasa kilimfanya atoke kutoka sifuri hadi bilionea? Ndiyo hasa nitakachokueleza leo. Kanuni nne kubwa nilizojifunza kutoka kwa Jack Ma ambazo kila mfanyabiashara anapaswa kutumia mwaka 2025 ili kufanikisha biashara yake. Na ya tatu ndiyo imeokoa biashara nyingi zisifilisike. Lakini kabla kuingia ndani, hakikisha umesubscribe kwenye channel hii ya FikraChanya. Bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na video zenye nguvu za kibiashara na motivation kwa Kiswahili. Pia like video hii ili tuwafikie wafanyabiashara wengine wanaohitaji elimu hii. Hebu tuanze na hizi kanuni nilizojifunza na wewe upate haya maarifa. Kanuni ya kwanza, kuona mbali, vision. Jack Ma mara nyingi alisema, "Today is hard, tomorrow will be worse, but the day after tomorrow will be sunshine." Akimaanisha nini? Mafanikio makubwa ya biashara sio kuhusu kesho, bali kuhusu kuona miaka 5 au 10 ijayo. Mfanyabiashara akihangaika tu na faida ya wiki hii, anapoteza picha kubwa. Jack Ma alipounda Alibaba, aliona dunia itakayohitaji e-commerce hata kabla ya wengi hawajaamini internet. Kanuni hii inatufundisha kuwa na vision kubwa kuliko changamoto zako za sasa. Usifanye biashara kwa matokeo ya haraka pekee, fikiria sustainability. Uliza kila siku, biashara yangu itaishi vipi miaka 10 ijayo? Hii ndiyo roho ya kuanzisha biashara inayoendelea kukua badala ya biashara inayokufa haraka. Kanuni ya pili, timu ni zaidi ya wewe. Jack Ma alisema wazi kwamba customers first, employees second, shareholders third. Hii ni falsafa tofauti kabisa na wafanyabiashara wengi. Wengi wanakimbilia faida, lakini Jack Ma aliweka watu wa kwanza. Hakufanikisha Alibaba peke yake. Aliijenga kupitia timu yenye ndoto kubwa sawa na yake. Funzo kwa mwaka 2025 ni kwamba hakuna biashara itakayodumu ikiwa ni juu ya mtu mmoja. Tengeneza timu inayoamini katika vision yako. Jifunze kudelegate, usijaribu kufanya kila kitu mwenyewe. Mfanyabiashara anayejua kuunganisha akili za watu wengi ataenda mbali zaidi kuliko yule anayejaribu kuwa Superman. Kanuni ya tatu, kujifunza kutoka kwenye makosa. Resilience. Jack Ma alikataliwa mara nyingi, kazi 30 akakosa, hata mitihani ya chuo akashindwa mara nyingi, lakini hakuwahi kuacha. Alisema kwamba never give up. Today is difficult, tomorrow is much more difficult, but the day after tomorrow is beautiful. Kanuni hii inatufundisha kwamba kushindwa ni sehemu ya safari, sio mwisho wa ndoto. Kwenye biashara, kila kosa ni somo. Mwaka 2025, biashara nyingi zitapita kwenye changamoto, kupanda kwa gharama, teknolojia mpya, ushindani mkubwa, lakini mfanyabiashara anayeishi na resilience ndiye atakayovuka. Siri ni hii: usiogope kushindwa, ogopa kuto kujifunza baada ya kushindwa. Kanuni ya nne, kuwa na maono ya wateja, customer obsession. Jack Ma alisema, "Your customers are your best investors." Hii inamaanisha nini? Wengi wanakimbilia kutafuta wawekezaji, lakini Jack Ma alijua kuwa wateja ndio wanaoamua kama biashara yako itaishi au kufa. Kanuni ya mwisho inatufundisha kwamba sikiliza wateja wako zaidi kuliko kusikiliza faida pekee. Tumia feedback yao kuboresha bidhaa au huduma zako. Biashara bora ni ile inayojikita kutatua matatizo ya wateja wake, sio ile anayolazimisha soko. Mwaka 2025 wateja wanataka speed, Trust na personalization. Kama hujisikilizi wateja, biashara yako itazama haraka. Hizo ndizo kanuni nne kubwa za biashara nilizojifunza kutoka kwa Jack Ma, ambazo zinafaa zaidi mwaka huu 2025. Moja, kuwa na vision kubwa. Mbili, kuwa na timu yenye nguvu. Tatu, usikate tamaa baada ya kushindwa. Nne, weka wateja mbele ya kila kitu. Sasa swali ni, ipi kati ya hizi kanuni unadhani inakuhusu zaidi kwenye biashara yako? Andika jibu lako hapa kwenye comments. Kumbuka, mafanikio ya biashara sio siri, ni kanuni zinazoweza kujifunzwa na kuigiwa. Na hapa FikraChanya kila wiki tunakuletea mbinu na mindset za kibiashara kwa Kiswahili ili kukupa nguvu ya kufanikisha ndoto zako. Kwa hiyo, hakikisha umesubscribe FikraChanya, share video hii na like ili wafanyabiashara wengine pia wapate faida ya maarifa haya. Asante sana kwa kutazama na kumbuka maneno ya Jack Ma, never give up, keep your dream alive.